Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Kama nilivyokujuza mwanzoni, tayari tunaye mama hapa, tumekuja kukabidhi kile kitu ambacho mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta.
Japokuwa Abrahamu alikuwa na watoto wengi, aliyechukua urithi wake ni Isaka.
Mara ya kwanza tulikuja hapa na ukasema kitu gani unahitaji, mwenye chakula, mwenye nini, na kweli hapa hali ilikuwa sio, lakini mtumishi wa Mungu akaguswa, akasema nendeni tena mkamtembelee mama, lakini hamwezi mkaenda mikono mitupu. Akawa ametupa kitu cha kuja nacho, ndo tumefika. Kuna mzigo tumeuleta sasa kwako, naona umeshauona, lakini
Ndiyo, nimeuona na nashukuru sana na furaha sana kwa kweli. Ni vitu vingi nimeletewa, sikutegemea.
mtumishi wa Mungu anakutazama sasa, unamwambia nini?
Ninamwombea kwa Mungu maisha marefu, yaani Mungu ambariki sana kwa moyo alioonyesha kunisaidia. Vitu alivyonipa toka nimeanza kuuguza sijapata mtu wa kuweza kuniletea vitu kama hivi. Kwa kweli namshukuru sana, Mungu ambariki.
Okay, na mwanao anaendeleaje mpaka sasa?
Mwanangu kwa kweli kwa sasa hivi kidogo ananipa matumaini. Nafikiri maombi ya mtumishi wa Mungu yanafanya kazi, kwa sababu kidogo mkono ameanza kutikisa, anaweza akajinyua akajikuna kidogo, wakati siku za nyuma alikuwa hana uwezo hata wa kujitikisa hata kidogo. Kwa hiyo napata matumaini, aendelee kuniombea, nami pia naomba kwa Mungu aweze kumsaidia mwanangu.
Madaktari wanakuambiaje sasa maendeleo ya mwanao? Unapokuwa labda akifanya mazoezi, labda unamfanyisha mazoezi, ni kitu gani ambacho kinaendelea na unaona ukikifanya kile kuna matumaini makubwa sana?
Madaktari wananishauri nimpeleke kwenye mazoezi, lakini uwezo wa kumpeleka kwenye mazoezi sijawa nao kwa sababu anahitaji usafiri. Lakini vile vile waliniambia kwamba naweza nikakodi kitanda cha mazoezi ambacho naweza nikamfungia pale nyumbani, kikawa kinamfanyia masaji, anaweza viungo vile vikapata nguvu. Nashukuru sana kwa maombi yenu, maombi ya baba aliyenisaidia vitu hivi, nafikiri ananiombea sana, na ndio maana Mungu anayapokea maombi yake.
Mpenzi mtazamaji, ndio hivyo mama, nashukuru sana, lakini kabla hatujafunga kipindi tunataka tuweze kumwombea mama hapa, tuweze kufanya maombi kidogo. Basi tuombe, tufumbe macho. Baba, katika jina la Yesu, Bwana Yesu mwenyewe kavaa mwili ili aseme na wanadamu, na yeye kapita kwenye misuko mikubwa mwanadamu asingeweza, lakini kwa Roho wako ukamweka ndani yake Kristo uliyevaa mwili wa kibinadamu ili uje uishi kama binadamu, upitie uchungu na majonzi. Mwili wako ulipitia uchungu kama wanadamu wanavyofanya. Baba, tunakabidhi familia hii, na Baba ukazidi kumwangazia mtumishi wa Mungu aliyetoa kitu hiki kikubwa mbele ya macho yako, mtakatifu wa watakatifu, ukazidi kusema naye kazi yake na familia yake, uzao wake na watoto wake. Baba, ninakushukuru mtakatifu, wewe ni Mungu niko ishie, Mungu wa maskini, Mungu anayolia. Umesema wakikutafuta watakupata. Maandiko yako yanasema niite nami nitawaitikia, katika Yeremia 33 mstari wa 3, nitawaonyesha mambo makuu. Tunaona sasa mkono wako, kilio cha mama huyu kinazidi kuonekana. Ninakushukuru mtakatifu kwa haya machache tunaomba katika jina la Yesu Kristo, mpakwa mafuta. Amina. Mama, Mungu akubariki sana.
Amina baba, asante sana.
Tunakutakia mema.
Asante sana, Mungu atubariki.
Mpenzi mtazamaji, jina langu naitwa Daudi Balampama. Usisahau kusubscribe kila aina ya vipindi vitakao kuwa vinakuja. Asante.
Japokuwa Abrahamu alikuwa na watoto wengi, aliyechukua urithi wake ni Isaka.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.